Mtazamaji wa Alute Online Media, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Karibu tutazame kurasa za mbele na za nyuma za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Habari Leo, kurasa mbele lasema Kibao azikwa, wadau wataka tume ya kijaji. Masauni asema maelekezo Samia anaanza kutekelezwa. Rostam atuma ujumbe aomba Samia aungwe mkono. Habari unaweza ukipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CCM yahimiza mshikamano kupata maendeleo. Habari unaweza ukipata katika ukurasa wa 4. Mpango nchi inalia uharibifu wa mazingira. Habari unaweza ukipata katika ukurasa wa pili. Zanzibar yasaka wawekezaji bandari ya Manga Pwani. Habari unaweza ukipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Biteko ataka taasisi imara ugavi ununuzi EAC. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Serikali yaahidi kuwabeba wavuvi wadogo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 18. TAMWA yataka adhabu kali waliodhalilisha watoto. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19. Makala Kiteto tumieni R4 kumaliza migogoro. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasema iwe mwisho, Kibao azikwa huku kilio cha uchungu huru kikisikika. Masauni ashiriki, Mbowe atangaza kikao na viongozi da, mashuhuda wasimulia, Rostam anena. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani. Habari picha hapa ikionyesha waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza la mwili aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao wakielekea katika maziko yaliyofanyika jana. Picha ndogo inamuonesha waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni wa pili kushoto akiwa anabadilishana jambo na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe nyumbani kwa marehemu. Taharuki, matukio ya utekaji, mauaji hayakubaliki, tuyapinge. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Mbinu za teknolojia za kisasa kutumika kuwainua wavuvi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Samia asisitiza maadili, uwazi, ununuzi wa umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Majina ya maeneo Zanzibar yaliyoacha watu midomo wazi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti la Nipashe ukurasa mbele unasema maziko kada Chadema Masauni katika wakati mgumu, ni kauli mbalimbali za viongozi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasio na vyoo waondolewe vituo vya maboresho daftari la kupigia kura. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango kila mwaka hekta 24,151 za misitu za teketezwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Wanaharakati wateta wanajaribu kujitoa uhai wasiadhibiwe. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ugomvi wa mume mke wasababisha kifo cha kichanga wa miezi 7. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele unasema Dr. Mwinyi kunufaika zaidi na uzoefu wa Indonesia, sekta ya kilimo, mafuta na gesi kupewa kipaumbele. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Elimu zaidi inahitajika kupunguza ukataji wa miti, Dr. Mpango. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Kimbunga cha sababisha maafa Vietnam. CCM itaendelea kuwapokea wanaotoka upinzani, Dr. Dibwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele unasema agizo la Rais Samia laanza kutekelezwa kuhusu uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mjumbe wa sekreti ya Chadema. Serikali yaomba wenye taarifa kusaidia kukamatwa watuhumiwa wajitokeze. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dibwe, CCM ipo tayari kuwapokea kuwahapa Dibwe, CCM ipo tayari kuwapokea kuwapa haki wanaotoka upinzani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Ziara ya Rais Mwinyi Indonesia kukuza matunda. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mongella wapa taarifa njema wakulima na wafugaji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Dkt. Mpango afunguka kuhusu mazingira nchini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Dkt. Samia ataka taasisi zitumie mfumo wa NeST. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema Kibao azikwa, maelekezo ya Samia afanyiwa kazi. Masauni asisitiza hatua zichukuliwe kwa watakaobainika kuhusu mauaji yake, eleza rais alivyoguswa na tukio hilo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Dr. Biteko asisitiza maadili, weledi, uwajibikaji katika ununuzi wa umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Serikali yatambua mchango wa Orex uhamasishaji wa nishati safi ya kupikia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 16. Elimu kupunguza mgongano wa binadamu na viumbe pori. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 16. Kampeni ya Pika Kijanja yazinduliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Dkt. Mpango atoa maelekezo kwa washiriki mkutano wa mazingira. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Madedi Songea wapewa maelekezo mahususi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Habari picha hapa ikimwonyesha naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akihutubia jukwaa la 16 la ununuzi wa umma nchini Afrika Mashariki wakati wa uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki ununuzi wa umma uliofanyika jana jijini Arusha. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema mauaji ya Kibao, Chadema yaibuka wadau, mfanyabiashara Rostam Azizi achiwa moyo na tamko la Rais Samia kwa kumfariji mkuu wa taifa kwa agizo lake la kutia matumaini kwa wafiwa. Ubalozi wa Marekani watoa neno tafrani yaibuka msibani kati ya wafuasi wa Chadema dhidi ya waziri Masauni. Asisitiza tayari wizara ya mambo ya ndani imeanza kufanya kazi maelekezo ya Rais Samia. Habari picha hapa ikionyesha waziri wa mambo ya ndani Dr. Muhandisi Mohamed Masauni akishiriki mazishi ya kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao aliyetekwa na kukutwa ameuawa siku chache zilizopita, ambapo mazishi yake yamefanyika jijini Tanga jana. Makamo wa rais wana mazingira, tafuteni majibu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tano. Dr. Biteko asisitiza maadili, uwajibikaji, ununuzi wa umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. EWURA yafanya tathmini utendaji wake katika sekta ya umeme. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele unasema Dr. Mpango atoa wito maboresho ya ununuzi wa mazingira, sema licha ya mafanikio yaliyopatikana katika kuweka sera, kanuni na mazingira, utekelezaji wa sheria, maelekezo umekuwa hafifu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nne. Maziko ya Ali Mohamed Kibao Tanga. Dr. Biteko asisitiza maadili, weledi, ununuzi wa umma, asema Rais Samia ameagiza Wizara ya Fedha kuhakikisha ununuzi na ugavi unazingatiwa sera na mikakati. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Tanzania kuimarisha ushirikiano wa ujenzi wa makampuni ya Korea Kusini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Sekta ya uvuvi Tanzania kufaidika na ushirikiano na China. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Profesa Mkumbo, serikali kuendelea kushirikiana na asasi za kiraia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti la Jamhuri ukurasa wa mbele unasema hujuma uchumi, hifadhi ya kipekee Tanzania duniani yafekwa, genge la wahalifu la teketeza hekta 340 Maelfu ya miti mikubwa ya karne ya angushwa, hali ikiendelea hivi bwawa la Nyerere kuwa hatarini. Biteko, msiogope, pikieni umeme. Uchaguzi mkuu serikali ya mitaa kukamiwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Tume yaibuka na asasi ya kimataifa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti la Uelekeo ukurasa mbele unasema mauaji kada ya Chadema, agizo la Rais Samia, moto polisi, hakuna kulala, timu ya uchunguzi, makosa makubwa yaongezeka. Habari unaweza kupata katika ndani ya gazeti lako la Uelekeo. Isemavyo CCM mafanikio makubwa inayoyafanya hapi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele. Wazazi shirikianeni, walimu kudhibiti maadili. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. 48 wafariki lori la mafuta lililopinduka Nigeria. Shambulizi la Israeli laua watu 16 Syria. Mhagama akumbusha idara kinga ya afya. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.